Hiyo mjomba, kwenye mitandao ya kijamii bwana, imekuwa moja ya trending story kweli, yule ambaye anadaiwa kujinyonga kisa kuachwa na mpenzi wake Arusha pale.
Yani ile story baadaye nikagundua stress zipo, yani
Stress is real.
Yani zipo, yani ni uhakika kwamba zipo. Sisi tunaweza kuwa tuishi jinsi gani tunaweza kuishi kuzipambana nazo zisituathiri, lakini
Sasa hii bana ni Elirehema Morel mwenye miaka 32 mkazi wa Oldadai mkoani Arusha pale. Anadaiwa kujinyonga bwana kwa kile ambacho kinadaiwa kuachwa na mpenzi wake ambaye ni mwanafunzi wa chuo. Amekutwa bwana akining'inia juu ya kamba katika nyumba anayoishi. Na kamanda polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo jana alitoa taarifa akazungumza kusema mwili wa marehemu bwana umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa pale Mount Meru, sawa bwana Lakini ambacho kimezua gumzo zaidi, sawa bwana, amekutwa akiwa amevaa gauni la mpenzi wake.
Mpenzi wake.
Sio uko hapo mjomba.
Nimeona ameandika pia, kwa mujibu wa mashuhuda wanasema ameandika na ujumbe kwamba nimejiua kwa sababu niliahidi kwamba siku nitakaposhindwa kuendelea na mpenzi wangu huyu, nilimwahidi hata yeye kwamba na mimi sitaweza kuishi.
Ameacha na ujumbe
Kwa hiyo asiulizwe chochote, yeye ni mtu mwema, kila kitu, yani asije akaonekana yeye ndo kaniua mimi. Hapana, ni mimi niliamua kwamba siku nitakaposhindwa kuishi naye, tutakapoachana mimi basi na mimi nitaondoka duniani. Ametimiza tu ahadi ambayo anasema aliahidi.
Mjomba, unaonaje tuipate hii vizuri? Kwa sababu nakumbuka jana tumeishuhudia kupitia utajiri wa habari wa EATV saa 1.
Sikiliza. Sikiliza, Msagazi alikuwa pale Oldadai pale, amekusanya ripoti nzuri sana, kuzungumza na mashuhuda pale, ndugu, kusikiliza taarifa nzima iko hapo.
Msagazi alikuwepo. Ndio. Sawa, hebu tuisikilize hii vizuri, usikie imekuwaje, ndugu wanasemaje, majirani pia na vitu kama hivyo kuhusiana na huyu aliyejinyonga bwana akiwa amevaa gauni la mpenzi wake na huo ujumbe ambao ameuacha imekuwaje.
Ni simanzi na huzuni kwa ndugu na rafiki wa karibu wa kijana Elirehema Molel mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Oldadai, kata Sokoni tu mkoani Arusha, ambapo majira ya asubuhi ya tarehe 27 mwezi Januari kijana huyo amekutwa amejinyonga. Aidha, kulingana na barua aliyoiandika na kuiacha marehemu, ametoa maelekezo ya mchumba wake kuto kulaumiwa ama kuchukuliwa hatua zozote, kwani kilichotokea ilikuwa ni nadhiri yake ya kujiua endapo watakuja kuachana.
Ile nafika kwa ofisi ya kijiji, kanipigia tena, kaniambia, baba, naomba umwambie ile mwenzangu aache funguo za kazi kwa sababu tumeshindwana. Nikamwambia, lakini jamani, mbona tulishakaa sawa, mbona mnaanza matatizo mapema? Akamwambia basi ngoja nikishafika nyumbani nitamuita kijana, tutaongea, hakuna kitakachoharibika. Ni kuhusu mpenzi wake kwamba mpenzi wangu nakupenda, nilisema kwamba nikiachana na wewe mwisho wangu ni kujiua, lakini nakupenda, vitu vyako vyote nimeacha salama. Kwa sababu alikuwa na huyu ni kijana wangu ni fundi umeme, alikuwa anajishughulisha na mambo ya umeme.
Sana sana barua aliyoacha ilikuwa inasema kwamba mpenzi wake asilaumiwe, maamuzi hayo ameyachukua yeye mwenyewe, na sana sana ni ahadi nafikiri alijiwekea yeye na mpenzi wake kwamba siku tukiachana mimi na wewe ndio siku ya uhai wangu na mimi utakapoondoka. Ndio maelezo aliyotoa kwenye barua.
Hata Sokontu majira ya saa 1 kasoro asubuhi tulisikia kilio. Baada ya kufuata kilio, kelele, tukakuta ndugu yetu Elirehema au kwa jina maarufu Daz amejitundika hapo akiwa amevalia nguo aina ya gauni nyekundu na slippers za kike.
Ushauri wangu, uamuzi aliyechukua kijana sio uamuzi mzuri, ni uamuzi mgumu, na ni rai kwamba vijana wafikiri kabla ya kuchukua maamuzi magumu ya namna hii, kwa sababu tunapata maumivu ya kupoteza nguvu kazi taifa. Huyu kijana alikuwa ni mchapakazi, ni mtu mzuri, mwadilifu, ni mtu mwenye heshima zake. Kwa unapokuta amepoteza maisha ghafla hivi, inaumiza kwa namna moja ama nyingine.
Matukio kadhaa yameendelea kuripotiwa ndani ya jamii yakihusisha vijana kusitisha maisha yao kutokana na mikasa ya mapenzi, wivu, usaliti ama kuachwa. Ipo haja ya jamii kulitazama kwa jicho la pili tatizo hili, kwani mapenzi bado yapo na changamoto zake bado zipo. Nikiripoti kutoka kijiji cha Oldadai, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, Msagati Julius, EATV.
Morning Express.
Haya, ukitaka ripoti nzima kuiangalia unaweza ukaenda kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook, X, kote huko.
Ipo hii taarifa
Utakuta ripoti ya Bwana Msagati.
kuhusiana na huyu bwana aliyejinyonga bwana kisa.
Uchunguzi si unaendelea, lakini
Nilikuwa na maswali yani mimi mwenyewe kichwani najiuliza sasa.
mambo mengi kuliko jana. Kuna mtu mmoja naye nikaona amenishtua kidogo, akasema mnajuaje kama ni yeye, si kama ni wahalifu alafu wakatengenezea hiyo story ilionekane ni yeye kajiua, sijui.
Ni yeye. Umeona sasa? Umeona?
Lakini kwa lazima uchunguzi uje uthibitishe pasina shaka kwamba ni hiyo.
Yani kila mtu amekuwa na
Lakini kama ni tukio la aina hiyo na limetokea hivyo, vijana tunayo nafasi ya kufanya kitu kwenye kitu kinachoitwa mapenzi.
Sasa tuangalie.
Mambo anakuahidi ahidi mpenzi wako, sijui siku ukiniacha mimi nitakufa. Hebu muulize vizuri wewe. Haya mambo huwaga yanatokea kuachana, utakufaje?
Afu kweli inabidi muulizane mapema.
Hebu tueleze vizuri kabisa.
Afu pia kuna viapo vile.
Oh, mimi nakupenda, siku ukiniambia ukiniacha mimi sitaweza kuishi.
Yaani ukiniacha tu mimi, hebu njoo kwanza tuzungumze.
Naambia sikiliza. Haya mambo ya kuachana yapo. Oh, usitaweza kuishi una maana gani? Yaani lazima muelewane. Yaani haya mambo ya kuahidi ahidi haya.
Yule unasema kwamba bwana mimi
Kumbe mwenzako anaahidi serious, unajua ni kwenye masuala ya kanogewa na penzi, kumbe anaahidi kweli mwenzako.
unadhani kanogewa, kumbe iko serious.
Ukisoma hiyo karatasi yake ambayo ameacha, yeye anasema aliahidi kabisa kwamba siku nitakapoachana na mpenzi wangu huyu nitafanya hivi. Lakini nilisikia mzazi wake pia anasema alimpigia simu kumwambia ana changamoto na mpenzi wake.
Nimesikia mzazi wake. Ala.
Ana changamoto na mpenzi wake, ndio vinavyothibitisha kwamba ni kweli kachukua uamuzi huo, kwa sababu alipiga simu kwa babake, bwana changamoto hivi na hivi na hivi.
Bwana tatizo.
Babake akasema mimi nikamwambia mbona nyinyi tena hivi tushasuluhisha na nini na nini, lakini
Mara kadhaa tumekuwa tukisema pia mjomba hapa kwamba bwana unapokuwa na stress sana hasa za mahusiano, inabidi uwe na mtu wa kumshirikisha. Sawa bwana?
Sasa kosa mtu si mtu wa uhakika ndo unaushirikisha ubongo wako, ubongo wako unakwambia wewe jiue.
Mtihani mwingine pia washangaa tena wanatekeleza vitu kama hivyo.